Bwana, mara baada ya vurugu ambazo zilitokea kwenye mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Simba dhidi ya CS Sfaxien kutoka Tunisia, bwana, wekundu wa Msimbazi Simba wametoa taarifa juu ya kile ambacho kilitokea hiyo jana mara baada ya mchezo kutamatika. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba upande wa Instagram wamechapisha taarifa kwa umma, na taarifa inasomeka hivi: klabu ya Simba inapenda kutoa taarifa kwa umma kuwa tarehe 15 Desemba 2024 katika mchezo wake wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya CS Sfaxien ya Tunisia katika uwanja wa Benjamin Mkapa zilizuka ghasia zilizoanzishwa na timu pinzani licha ya kupokelewa na kupewa ushirikiano mkubwa wa maandalizi na wao kusifia mapokezi na ukarimu wetu. Mara baada ya mchezo kumalizika, wachezaji, benchi la ufundi la CS Sfaxien pamoja na viongozi wake walivamia uwanja na kuanza kuwashambulia waamuzi, kitendo ambacho kilifanya wahudumu wa mechi yani stewards pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama polisi kusaidia kuwaokoa waamuzi hao na kuwatoa uwanjani. Klabu yetu haikubaliani na vurugu wala uharibifu wa miundombinu katika michezo, na hivyo tunaomba na kuwakumbusha mashabiki wetu kuendeleza ukomavu wa kimichezo na kutulia pale ambapo timu pinzani zinapoanzisha fujo dhidi yetu. Simba itashirikiana na vyombo vya uchunguzi na mamlaka kufanya tathmini ya uharibifu uliotokea katika kadhia hii, na tutaendelea kuwa klabu yenye kusimamia misingi, taratibu na sheria zilizowekwa kwa maslahi ya taifa letu la Tanzania. Simba Sports Club imeshiriki mara nyingi katika michezo ya kimataifa na kupelekea kupewa tuzo ya mashabiki bora katika mashindano ya Ligi ya Afrika, yani Africa Football League mwaka 2023. Aidha, tumepokea maelekezo ya serikali na tunaliandikia shirikisho la soka Afrika CAF juu ya kadhia hii kubwa iliyosababishwa na timu ya CS Sfaxien ambayo imekuwa ni kinara wa matukio yasiyo ya kimichezo, kwani nchini Tunisia viongozi wao walidhalilisha waamuzi na kupelekea kufungiwa maisha kushiriki katika matukio ya mpira wa miguu, kufungiwa mara kadhaa kucheza bila mashabiki na kutozwa faini. Tukio walilolifanya dhidi ya waamuzi na mashabiki wetu, TV yetu inapoonyesha kuwa CS Sfaxien wamedhamiria kufanya fujo kwenye mpira kuwa sehemu yao ya utamaduni wao. Kuhusu CS Sfaxien kuendelea kufanya matendo ya kihuni katika uwanja wa mpira ni kuhatarisha maisha ya waamuzi, wachezaji na mashabiki wetu. Klabu yetu inalani vikali utovu uliofanywa na CS Sfaxien. Hiyo ni taarifa ambayo imeandikwa kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya kile ambacho kilitokea kwenye mchezo huo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini mara baada ya kitendo hicho bwana, ni kama mashabiki wa CS Sfaxien wameiweka kwenye wakati mgumu sana timu yao, kwani kitendo cha kikundi cha mashabiki wa CS Sfaxien kupeperusha bendera za Palestina katika mechi yao dhidi ya Simba kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa huenda kikaiponza pia timu hiyo. Kwa mujibu wa ibara ya 49 ya katiba ya shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF, hairuhusi uonyeshwaji wa jumbe zenye mlengo wa kisiasa katika eneo kunakofanyika tukio la kimashindano. Hakuna uonyeshwaji wowote wa kisiasa, kidini au propaganda za kibaguzi ambapo unaruhusiwa katika eneo la kimashindano la CAF, inafafanua ibara hiyo. Katika mchezo wa Simba na CS Sfaxien, mashabiki wa timu hiyo ya Tunisia wameonekana wakipeperusha bendera za nchi ya Palestina. Muda wa mapumziko walitembeza bendera kubwa ya nchi hiyo katika jukwaa la upande wa kaskazini ambapo walikuwa wamekaa. Wakati wakifanya hivyo, ofisa habari wa CAF kwenye mechi hiyo Hamid Hussein kutoka Uganda ameonekana akipiga picha kwa simu yake ya mkononi tukio la mashabiki hao kupeperusha bendera hizo, ikionekana kama kuchukua ushahidi wa jambo hilo. Kwa hiyo ukiachana na kile ambacho wamekifanya kung'oa viti, lakini pia kufanya vurugu kwenye mchezo huo, lakini bado pia wana shutumiwa na hiki ambacho wamekifanya baada ya kupeperusha bendera ya Palestina wakiashiria masuala mazima ya kisiasa. Na kama ambavyo ibara inazungumza kwamba kwa mujibu wa ibara ya 49 katiba ya shirikisho la mpira wa miguu CAF hairuhusi uonyeshwaji wa jumbe zenye mlengo wa kisiasa katika eneo kunakofanyika tukio la mashindano. Kwa hiyo ukiachana na pengine rungu ambalo watapewa CS Sfaxien baada ya kufanya vurugu hizo bana, pia hawa jamaa huenda pia wakakutana na rungu jingine baada ya kupeperusha bendera hiyo ya Palestina. Bana, iko hivyo. Lakini baadhi ya comment kupitia kwa wachambuzi mbalimbali juu ya kile ambacho kilitokea kwenye mchezo huo, tumeona Jemedari Saidi akicomment ama akiandika Ujumbe ambao yeye mwenyewe ameshindwa kujizuia mara baada ya kile ambacho kimetokea. Kupitia kwenye ukurasa wa Jemedari Saidi anasema, kwa namna yoyote ile haikupaswa kuwa hivi kwa manufaa ya mpira wa nchi. Katika kipindi hiki tunaandaa CHAN na mwaka 2027 AFCON. Ujinga na ushamba huu ni hatari sana kwetu kama nchi. Achilia mbali kwamba tunaharibu miundombinu yetu wenyewe, lakini tumeiweka nchi pabaya, yani rehani, kwamba kuna usalama hafifu sana viwanjani. Mtu mjinga tu ndio ataona sawa kung'oa viti, kuwapiga Waarabu akijificha kwenye ujinga wa huwa wanatuonea sana kwa hao. Basi hata kwetu nako waharibifu furniture zako nyumbani, kumpiga mgeni aliyekutukana. Mashabiki wa mnyama hapa hapana, mmetuangusha sana. Bana Jemedari Saidi yeye amejikita hasa kwa mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wao pia walionekana waking'oa vitu na kuweza kuwatupia mashabiki wa CS Sfaxien. Kwa hiyo yeye pia amezungumza la kwake mara baada ya mtanange kumalizika. Kwa hiyo mara baada ya Wekundu wa Msimbazi Simba kupokea maelekezo kutoka kwa shirikisho la soka TFF, nao pia wamesema wanaliandikia barua shirikisho la soka CAF ili kuwasilisha kile ambacho kilitokea. Sasa mara baada ya majibu yatakapopatikana, basi tutayaleta pia kuona nini ambacho kimeamuriwa na CAF juu ya hiki ambacho kimetokea ama vurugu ambazo zimetokea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunafahamu mara baada ya mchezo Wekundu wa Msimbazi Simba kumalizika, Wekundu wa Msimbazi Simba wamekuwa mpaka nafasi ya pili wakiwa na pointi zao 6, wakati CS Constantine wao bado wanasalia pale juu wakiwa na pointi 6, lakini tofauti ukiwa ni magoli ya kufungwa na kufunga. Wakati Bravos pia de Maquinhos kutoka Angola nao pia wanashika nafasi ya tatu wakiwa na pointi 6, wakati CS Sfaxien wao wakiendelea kuburuza mkia kwenye kundi hilo A ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mara baada ya kupoteza mchezo pia dhidi ya CS Sfaxien, unaweza ukasema kwamba pengine CS Sfaxien wamepoteza matumaini, lakini bado kwa sababu bado wamesaliwa na mechi tatu ambazo kama wakishinda zote basi watakuwa na pointi 9, lakini wakati huo pia wakiomba matokeo mabaya kwa upande wa CS Constantine dhidi ya Simba, lakini pia Bravos dhidi ya Simba. Kwa hiyo inategemeana pia aina ya matokeo ambayo yatapatikana. Kama CS Sfaxien watapata alama 9, basi nao pia watakuwa kwenye mazingira mazuri ya kuweza kufuzu hatua ya robo finali. Lakini Wekundu wa Msimbazi Simba tunafahamu kwamba wao mchezo wao wa mwisho wanamaliza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya CS Constantine, wakati michezo miwili wakisafiri ugenini dhidi ya CS Sfaxien ya Tunisia, lakini pia dhidi ya Bravos. Kwa hiyo ni moja kati ya kundi ambalo ni gumu ukilitazama, lakini lolote linaweza likatokea, either Simba kaenda au Bravos au CS Constantine au CS Sfaxien, kutokana na aina ya matokeo ambayo wao watayapata kwenye mechi zilizosalia. Lakini kubwa zaidi ni vurugu ambazo zimezuka kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na hiki ambacho Wekundu wa Msimbazi Simba amekizungumza kuhusiana na kile ambacho wao kama wao wanakilani kwanza kutokana na kitendo ambacho wamekifanya, licha ya wao kukiri kwamba waliwapokea wageni wao vizuri na wageni wakakiri kwamba wamepokea maandalizi mazuri, lakini wameshangaa kuona.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.